Nairobi Governor Johnson Sakaja has assassinated Kariobangi North MCA John Munuve. John Munuve did not die a natural death. John Munuve was assassinated over his political remarks against Johnson Sakaja, linking Sakaja to massive corruption, massive looting, misappropriation of resources within Nairobi County.
What has he done with the money that he claims he collects every day? How many companies have been paid? Why were they paid? Which services were rendered? We see. Because as it is, how can one person buy more than 17 top of range vehicles? How? Where did you get that money from? We need to know all these things. Again, there was an investigation that was being carried here in this city against corruption. It is stopped. Why did it stop? Those are the things that we need to know. Because we cannot just be blind and say that everything is okay, everything is working, and there's nothing is working. If you go to my area, now garbage is on the road. Why is it on the road? Because people who are contracted to pay, to collect the garbage are not paid. They are not paid. You go to my area, there's no social hall.
So do you feel intimidated?
Me, I don't. You see, even if they want to come for me, there's no problem. Let them come for me. Because what I was elected by my people to say what it is just and fair.
Have you collected?
Of course, I know they are not happy that I'm saying these things. I know they are not happy.
So are you collecting signatures right now?
Yes, of course, I'm collecting signatures. And I've already collected some. And since yesterday when I started to collect the signatures, the leadership colluded with the governor, and they've removed me from all the groups. There are groups for assembly, there are groups for Azimio, and I don't know who gave them the right, because
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hizi ni breaking news za MCA wa Kariobangi North kwa jina Joel Munuve Kimanzi. Joel Munuve Kimanzi, ladies and gentlemen, aliweza kuwekewa sumu kwa kujaribu kuattack Gavana wa Nairobi, ladies and gentlemen, Johnson Sakaja. Inasemekana ya kwamba huyu MCA alikuwa ameanzisha campaign ya kucollect signatures kwa wanavijiji, signatures zenye atapeleka kwa koti ama ataenda kushtaki nazo huyu Governor Sakaja. Yani lengo yake ilikuwa ni anataka kumuimpeach. Oh my God. Imagine una collect signature uende kuimpeach governor. Imagine. Huyu jamaa, my friend, alikuwa anarandũra gĩkuo yake, nĩ ararandũraga gĩkuo gĩake. Oh my God. Ũngĩthiĩ atĩa kuũngania signatures nĩgetha ũingatithie mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩra? So inasemekana, ladies and gentlemen, huyu jamaa inasemekana alifuatwa na watu wa Sakaja, inasemekana walimfuata mpaka wakamwekea mpaka spy mwenye alimwekea sumu kwa chakula, na wakati huyu jamaa sumu ilianza kufanya kazi, alipelekwa katika hospitali moja huko Kiambu, ladies and gentlemen, hospitali ambayo huyu jamaa alipelekwa, na inasemekana ya kwamba huyu jamaa by the time anafika pale, wakienda kumtibu huyu jamaa alikufa hata kabla aanze kutibiwa, ladies and gentlemen. Na hiyo hospitali inajulikana kama AAR na huko Kiambu. Sasa you can imagine huyu jamaa alikuwa hata anaambia watu ya kwamba yeye hako ready kukufa akipigania wanakijiji wake ama watu wenye walimchagua. Hakuna vile ambavyo huyu jamaa alichaguliwa na wanageto, na sasa hivi, my friend, ukiangalia tuko mwezi wa 4, pesa za basari hazijawahi wafikia. Governor Sakaja anasimamia constituency karibu 17 katika kaunti ya Nairobi, lakini huyu jamaa anasema afiki wangu ina pesa. Huyu jamaa anajua kabisa kabisa, huyu governor ana collect pesa mingi sana, pesa zenye uanga zina allocatiwa kwa ofisi yake ndio ziende kwa kila constituency. Ladies and gentlemen, ni pesa mingi sana lakini haziwafikiangi. So huyu jamaa aliweza kuamua sasa ni vita, amekuwa akionekana kila mahali akipinga Uongozi wa Johnson Sakaja. Lakini my friend, let me tell you, huyu jamaa inasemekana baada ya kuongelelea vibaya Johnson Sakaja, hata siku 3 hazikuisha, sasa hivi amekufa. Watu wenye ambao mnanisikiliza na wenye mnani watch, nataka mkumbuke pia wakati wa Ferdinand Waititu Kiambu, huyu gavana wa Kiambu, ladies and gentlemen, huyu mwenye sasa hivi ako jela Kamiti. Huyu gavana pia wakati alikuwa na run ofisi ya Kiambu, ladies and gentlemen, pia kuna mjaluo mmoja jamaa ambaye ni MCA wa Kahawa Wendani, pia yeye pia alikujanga na mswada kama huu, akapelekanga mpaka wapi? Akapelekanga mpaka kwa nini? Kwa koti, unaona. So ikabidi huyu jamaa aweze kuimpeachiwa. Imagine aweze kuimpeachiwa huyu jamaa. Inasemekana my friend, kidogo aliwekewa sumu akapelekwa India sijui kutibiwa huko huko tu India mahali alikuwa anatibiwa, bado wale watu wenye ambao walikuwa wamemsindikisha kumpeleka, mmoja wao tu ndio alimunyonga. Daktari wanasema walipata huyo jamaa akiwa amenyongwa, akiwa amekufa, unaona. Na huyu jamaa wakati alikuwa anabishana na Waititu alikuwa tu sawa. So you can imagine my friend, the same same guy kwa jina Joel Munuve amekufa kifo kama ya ule MCA wa Kahawa Wendani kwa jina Mr. Cyrus Omondi. Mr. Cyrus Omondi, guys, wengi mnamjua. Mama yake alikuwa anauza samaki huko hivyo Kahawa Wendani, alikuwa anajulikana sana na matajiri wenye ambao wameishi Kahawa Wendani, lakini ashawahi kusimama na tikiti ya ODM akaanguka, unaona. Watu wakamwambia, my friend, sisi tunakupenda, si ati tumekuangusha kwa sababu hatukupendi, kwa sababu shida ni chama ODM huku hivi Kahawa kwa Wakikuyu, my friend, ODM my friend haina nguvu. Hakuna vile watu wanaweza kubali ati Raila akuje huku awe anakuja ati ukimwalika, hawataki Raila kabisa Kahawa. So walipomkalisha chini wakamwambia, next time kama utasimama tafadhali badilisha chama, na akasikia na akasimama na chama cha Jubilee, chama ambacho kilikuwa kinaongozwa na Uhuru Kenyatta wakati walikuwa wameshikana na President Ruto. So you can imagine, baada ya huyu jamaa kujaribu, alishinda na landslide, alishinda na landslide. Hii inaonyesha nini? Inaonyeshana huyu jamaa ni mtu ambaye wakaazi wa Kahawa wamemuona akigrow. Huyu ni kijana ambaye amekuwa mzuri sana kwa wakazi wa Wendani Kahawa. Kwa hivyo huyo jamaa alikufa tu namna hiyo, na unaona baada ya huyo jamaa kukufa, saa hii Ferdinand Waititu ako jela. Kwa hivyo chenye alikuwa anamuimpeachia ni ukweli, alikuwa anajua nini anafanya. Baadaye silikuja ikagundulika Ferdinand Waititu amefyonza pesa za kaunti ya Kiambu, pesa mabilioni na mabilioni zingine pia amepatia bibi yake, amepatia watoto wake. Saa hii mwanaume ako ndani, my friend, nasemekana amefungwa miaka mingi zaidi, amefungwa miaka mingi zaidi. Alijaribu kuapply tena ati wasikize kesi yake tena, ikakuwa rejected kwa sababu ya ile wizi huu mwanaume ametekeleza. So sasa hivi guys, wakati wakazi wa nini wa Kariobangi wanaomboleza kifo cha MCA wao, ladies and gentlemen, na sisi pia wambea na wananchi wenye ambao tumekuwa tukiobserve nchi yetu ya Kenya, tunashangaa sana kuona kama Sakaja anaweza akatuma watu waue huyu MCA kwa sababu tu ya kumkosoa na kumwambia afanye kazi, awachilie pesa kwa vitongoji, akaonelea my friend amuue. Mimi nashindwa, kwani huyu Sakaja ni nani? Kwa sababu ukiangalia my friend, huyu Sakaja inafaa wakati wanaenda kunini, wakati anamaliza miaka 5 sasa hivi my friend, Babu Owino wanafaa kuwa wanamenyana na yeye, lakini kulingana na vile ninaona vitu vile zinaenda, ni kama Sakaja my friend ameambiwa na Ruto, my friend, hii kiti hatuachilii, kaa kwa hiyo kiti, we iba, kuwa na pesa mingi, jipange, ukuwe na pesa mingi by the time kampeni zinaanza, ukuwe na pesa nyingi sana za kuonga watu wa kuibie kura. Ni kama hata Babu Owino ni kama hata shinda, hata ni kama hata akipigiwa kura ni kama hata Imagine bado huyu jamaa atanyang'anywa ushindi, kwa sababu sasa hivi kulingana na vile tunaona Sakaja afanyiwa kazi wa Nairobi kazi. Huyu Sakaja, ladies and gentlemen, ameamua yeye anafanya kazi kimabavu, aonekanangi hata mahali popote akifanya kazi. The only person mwenye tunaonanga tu ni huyu jamaa wake kwa jina Geoffrey Mosiria, huyu katibu mkuu wa mazingira gatuzi ya Nairobi. Huyo tu ndio peke yake tunaonanga akitembea, akifungua sijui nini, akiangalia sijui nini. Lakini Sakaja mwenyewe tangu achaguliwe, my friend, anaonekananga tu na Raila Odinga, anaonekananga tu na William Ruto. Yeye mwenyewe hata mikutano aendangi. Unaona? Ruto tu peke yake ndiye anaendaga tu campaign, bado anaenda huku anaenda huku akitumia pesa za serikali. Lakini Sakaja hata kuonekana hivi, my friend, si rahisi, my friend. Ukitaka kuona Governor Sakaja, enda kwa page yake ya TikTok, lakini aonekane kirahisi, my friend. Juzi uliona alituma wafanyakazi wake wakaenda wakamwaga takataka nje ya Kenya Power Company kwa sababu ya sijui wamekatiwa stima, sijui wamefanyiwa nini. Na imagine inasemekana ya kwamba wanadaiwa mapesa mingi sana na hataki kulipa, na Nairobi wana collect pesa mingi sana, pesa mingi, pesa ambazo hazisaidii. Garbage zimejaa kila mahali, takataka imejaa kila mahali, na ili hali Nairobi wako na governor. Unaona? Watu waliambiwa wasiangalie mtu dimples, wachague viongozi kulingana na utendakazi wao, lakini Wakenya hawaambiwangwi. Ile tactic walitumia kuchagua nayo Governor Sakaja ndio walitumia kuchagua nayo President Ruto. Despite President Ruto kukuwa aliulia watoto kwa kanisa, walifanyia nini? Alikuwa na kesi kubwa sana KICC, ni KICC ama ni ICC, sijui yuko kwa Moreno Ocampo, The Hague. Inasemekana, my friend, hata wale witness wenye ambao walionanga watu wakichomwa, inasemekana wengi waliuliwa, wengi walidisappear. Na wakati hiyo kesi iliisha, my friend, alikuja Kenya na akaomba kura na akapewa. Watu wakamwambia, tafadhali msijaribu kupatia umutu kura, mutalia. Uhuru akawaambia, my friend, inywe hey, ndamwira ma inywe nimukelira nimukadirikana niye ndinge mahenia tiganai na mundu uyu. Lakini Wakikuyu hawakusikia, wakasema huyo ndio tunataka.
Ndakwĩra ma inyuĩ ma ya Ngai mũrĩte, ma ya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Ĩĩ, mbere ya Ngai mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte ndakũhe.
Wakatumia yale maneno yenye yalitumikanga wakati wa Pilato, wakati Pilato alipelekewa Yesu ati amsulubishe, yeye akasema ya kwamba huyu mtu hana makosa. Unaona, wakamwambia sisi tunataka mwizi awachiliwe na huyu Yesu afungwe ama anyongwe ama asulubiwe. So you can imagine mwizi akawachiliwa na ni mtu ameua watu, Barnaba akawachiliwa akaendelea kuua watu na Yesu akasulubishwa. The same thing vile watu wa UDA walifanya. Sasa hivi watu tunalia, my friend. Sasa hivi Nairobi hata hakuna maji, maji haipatikani, kila kitu ni noma. Sitima ni shida, vitu zilipanda, vyakula zilipanda na subsidies. Wakati Uhuru alikuwa ameweka subsidies zenye zina control vitu za bidhaa, lakini sasa hivi vitu zilipanda, zile pesa alitoa hatujui zinaenda wapi, kwa treasury hakuna kitu. Kenya iko na madeni chungu nzima, and yet we have a president mwenye na ambaye ameokoka, alitumwa na Mungu, mke wake ni prophetess, aliombea maji ya sewage nyuma ya nyumba yao mpaka hiyo maji ikageuka kuwa chemchemi. Sasa hivi we are suffering because of the bad leadership. Sasa hivi ona watu wanauliwa, ukiongea unadisappear, ukijaribu kusema kitu unadisappear. Sasa ni nani atatutetea kama hao wenye ambao wanajitolea? MCA, mtu ambaye ako chini, anauliwa tu namna hiyo kwa sababu tu ameamua ku impeach governor wa Nairobi. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson ninaweka familia ya huyu Mr. Joel Munuve Kimanzi katika maombi. Unaona sasa hivi Wakamba wameweza kupoteza kiongozi ambaye angekuwa governor wa Nairobi one day, lakini ama akuje kuwa president one day, lakini amekatishwa maisha yake kwa sababu tu ya tamaa. Na huyu ni jamaa alikuwa anajua kabisa kabisa hawa watu wanaweza muua, kwa sababu alikuwa anaulizwa hivi vyenye wewe unaongea vibaya kwa hawa What if watakufanyia kitu? Yeye anasema I don't care. I know they will come after me but I don't care. Imagine huyu jamani kama alikuwa anajua atauliwa. Lakini all in all guys, mimi kama Jackson sina mengi ya kusema. Ningependa niweze kuwawachia pia hii ujumbe hapa hivi kutoka kwa Mkenya ambaye anachambua zaidi, ladies and gentlemen. Huyu sasa atachambua vizuri zaidi na Kizungu. For those people ambao hamjaelewa Kiswahili, my friend, hii Kiswahili yangu tafadhali mnaweza sikia na Kizungu. Oh, thank you so much guys. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
John Munuve went ahead, did a thorough research, and established that Sakaja was busy looting Nairobi County to its knee, while the residents of Nairobi County in the 17 constituencies of Nairobi County are languishing in poverty, poor roads, stinking garbages, raw sewage, drugs and substance abuse everywhere. John Munuve went ahead and stated that after Sakaja knowing he stands no chance of being re-elected as the Nairobi governor, he was now investing heavily in armed goons to terrorize and neutralize his critics. John Munuve, the Kariobangi North MCA, may God rest his soul in peace, stood as a man and a half. He is the only MCA in Nairobi County who stood and told Sakaja in broad daylight in his face that Sakaja, you will not steal and walk scot-free as if we don't see what you are doing. And even if Raila Odinga and his MCAs have ate to satisfaction, I stand to speak on behalf of the people of Nairobi. I cannot stand, see evil, and do nothing about it. He threatened to expose Sakaja, and he exposed Sakaja, which angered Sakaja. Before Sakaja eliminated him, Sakaja tried bribing him into silence. He refused. Sakaja threatened him to toe down. He refused. Sakaja asked him to state his offer. He said he doesn't want anything. He only wants good leadership, and it cannot happen under the management of Johnson Sakaja. It is for this reason that Sakaja invested heavily in some men whom we will mention in the course of this week before the weekend, who lured John Munuve to somewhere in Kiambu in a club. John Munuve Kariobangi North MCA was poisoned. John Munuve Kariobangi MCA was somewhere in Kiambu, most probably. I don't know, I don't want to guess the place, but it is somewhere in Kiambu. They were drinking, and that is where these people colluded to have him poisoned. They poisoned John Munuve. They have assassinated John Munuve. They have killed John Munuve. Kalonzo Musyoka, you are not far away from political assassination. Kalonzo Musyoka, if just a mere governor, Johnson Sakaja, has been threatened by the truth to an extent he has plotted and executed an assassination against a sitting member of parliament. Kalonzo Musyoka, I want to tell you that your association with Rigathi Gachagua, your association with Eugene Wamalwa, your association with Martha Karua has put not only you but all of them in imminent danger. And the state is going to use some means to ensure, if not you, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, or Justin Muturi, in that camp of yours, Kalonzo Musyoka, some people will be silenced permanently and they will carry that secret to the grave. May the assassination and the death of John Munuve Kariobangi North MCA be an eye-opener to you, Kalonzo Musyoka, and your friend Rigathi Gachagua, that the people you people are dealing with are not good people and they are willing to do anything to silence their critics.
Kataa kukubali kwamba ni lazima awe na upinzani. Sasa yeye anataka mimi anishurutishe na asinipatie basari. Watu wangu wa Kariobangi North hawajapewa basari. Basari ni haki Yao, kwa sababu pia watu wa Kariobangi ni watu ambayo wanatozwa ushuru, na pesa hizi ambazo zinatengeza basari ni pesa ambazo ni za watu ambao wanatoa ushuru na ni watu wa Nairobi. Lakini ajabu amekataa. Kisa na maana, mimi Joel Munuve nampinga. Mimi Joel Munuve nasema hii sio sawa, hapa ni pabaya, hapa pafanyi kazi. Sasa mimi namshangaa Sakaja kwa sababu hata rais anasema ni lazima wao kama serikali wawe na opposition ambayo iko na nguvu, ndipo hata serikali iweze kufanya kazi. Sasa yeye anataka wabunge wote wakata hapa assembly wote wakuwa wanasema mbwekse mbwekse. Haiwezekani. Kubali kwamba lazima uwe na upinzani na ukubali kwamba rasilimali ya watu wa umma lazima wapewe, kwa sababu hata kwanza anakiuka sheria na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema kwamba katika kipengele cha 53(1)(b) kwamba watoto wote wako na haki ya usawa ya kupelekwa na kusomeshwa ama ya elimu, lakini anawanyima. Sasa mimi namshangaa na nauliza, leo yeye anafurahi sana akiwa nyumbani, watoto wake wanatoka wanaenda shule, na watoto wa Kariobangi, watoto wa mayatima, watoto wa maskini, watoto wa walalahoi, watoto wa mama mboga, watoto wa bodaboda hawaendi shule. Amewanyima haki ya kwenda shule. Mimi nimekuwa nikitafuta hii basari, naenda naambiwa hivi, nimeandika barua hawajajibu mpaka leo. Nimetuma ward manager mpaka leo hakuna kitu. Nikienda naambiwa na wafanyikazi pale kwamba yangu iliitishwa ikapatiwa chief officer, chief officer akapeleka kwa wakubwa. Sasa kweli tunafanya kazi namna hii? Hizi pesa ni za kutoka kwa mfuko wake ama ni za Wakenya ambao wanatoza ushuru? Mimi kitu ambacho nataka ni watu wangu wa Kariobangi wapate basari vile inatakikana, na vile kama vile wabunge wote wa 85 wards, kata zote 85 wameshapewa, yangu nisipewa. So mimi na waambia wakereketwa, naomba tafadhali wanisaidie kukondema haya mambo, kwa sababu tusipokondema haya mambo, leo ni mimi, kesho itakuwa ni mwingine. Watu wa Azimio, watu wa UDA,